Kuna jambo ambalo linaendelea sasa hivi katika wilaya yetu na Tanzania kwa ujumla la mbolea ya ruzuku, na mimi nachukua nafasi hii kumpongeza sana Rais Samia Suluhu Hassan na waziri wake, waziri wetu Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe kwa uamuzi wa serikali wa kupunguza kuweka ruzuku kwenye mbolea. Usumbufu sasa unaenda kupungua, sio kama ilivyokuwa mwaka jana. Watu walikuwa wananunua mfuko wa mbolea mpaka 150,000 mwaka jana. Sasa mwaka huu kwa maamuzi ya serikali ya kuweka ruzuku kwenye mbolea imepunguza bei kutoka shilingi 130,000, 122,000, 115,000 mpaka 70,000 mpaka 60,000. Lakini jambo ambalo linaendelea sasa hivi ni kwamba wananchi ambao wanataka hiyo mbolea ruzuku wanatakiwa kwenda kujiandikisha kwa ofisa mtendaji wa kijiji. Hizi taarifa zimekuwa hazifiki kwa wananchi. Natoa wito wenye viti wa serikali za vijiji, waheshimiwa madiwani, wenye viti wa serikali za vitongoji watoe taarifa kwa wananchi ili wakajiandikishe kwa watendaji wa vijiji ili hatimaye wapate mbolea ya ruzuku. Tatizo lingine ambalo limeibuka mahali pengi ni kwamba madaftari yale ya mbolea ya ruzuku yanakwisha haraka. Sasa sijui yanakwisha haraka au kunakuwa na nini, lakini haiwezekani serikali imeweka mpaka tarehe 30 mwezi wa 8 ndio mwisho wa kuandikisha mbolea ya ruzuku, eti leo daftari limeisha. Hili naomba sasa serikali pamoja na vyombo vyake vilifanyie kazi ili mwananchi akienda kuandikisha asije akakuta daftari limekwisha. Nashukuru sana.